Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante. Asante.
Mchezo kipindi cha kwanza haukuwa mzuri kwenu. Kipindi cha pili ulibadilisha nini hasa kwenye timu na kupata matokeo uliyopata?
Bo, sikubadilisha chochote. Kipindi ya kwanza haikuwa sema haikuwa mzuri. Kipindi ya kwanza nadhani goalkeeper wetu akupata hata mpia moja. Hawakupiga hata shutu moja timu ya nani ya Mbao. Hata shutu moja hawakupiga. Me mpia ni bahati, wanapiga cross, goalkeeper anatafuta kutoka, anaterezeka. Wakati anaterezeka ana tena ile nani asema atoke aende. Ile inafikiaka watu wote, haina kosa yake. Nikawaambia wachezaji hatuna chochote ya kulalamika. Mbao akuonesha chochote kwa kusema kama first elf wanapaswa kuwa na 1-0. Hakuna, hakuna. Muendelee hivi, mkumbuke ile naliwaambia mbele ya match, naliwaambia kama kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Hapa naliambia wachezaji wangu wowote hawezi kutambuka wakati tunatoka hotel, hawezi ingia goal, hawezi ingia ndani ya basi. Mwenye anaitika kama tunaenda kuwina match hii, haingii ndani ya basi. Ule wowote mwenye na kuwaza sema Mbao kila mara anatupiga, mimi nawaambia leo inamalizika. Mwenye anapanda basi ni ule mwenye anaenda, tunaenda kuwina. Second half nikawaambia vile hakuna chochote mlifanya ya nani, muongezee sasa mbio kule mbele, mobility movement, mkaongeza ma movement tutapata goli. Mulete mfungue mpia pembeni, leta macross tutaingiza goli. Na nikawaambia hii jamaa tulisema kama tunapanda basi kwa kwenda kuwina, na muende turudie second half tunawina match. Yote naliwaambia hivi.
Labda nikuwe swala la kizushi mwalimu. Baada ya mchezo wenu wa JKT Tanzania kule Arusha, uliulizwa ukasema kwamba mechi ya Simba hukuijua kabla, ulijua pale pale. Hii mechi ambayo ulijua kuanzia lini?
Mechi ambayo nalijua wakati tulikuwa Morogoro, wakaniambia kama nani mpango wetu ni mgumu sana. Mpango tunacheza Simba, tukatoka Simba tunaenda nani Mwanza, tunarudia Mwanza, tunaenda Azam Cup, tunarudia Azam Cup, tunakuya tena nani Mwanza. Ile gisi waliona kama mpango ni mgumu, njoo wakati nalijua kama tutacheza Mbao.
Kwa hiyo ni wakati unajiandaa na mechi na Simba.
Oui, wakati ndio najiandaa match ya Simba Morogoro, njoo waliniambia kama tuko na nani program moja nguvu sana.
Naam, asante mwalimu.
Haya, asante.